Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Je, wafahamu kuwa tatizo la nywele kukatika, kutokujaa na nywele kutokukua, suluhu yake unayo nyumbani, tena jikoni kwako? Leo tutajifunza kukuza nywele kwa kutumia maji ya mchele. Maji ya mchele yana wingi wa vitamini B, C, E pamoja na amino acids ambavyo vinasaidia sana katika kukuza nywele, kuzijaza na kuzipa afya. Jinsi ya kutengeneza, tunaanza. Unatakiwa kuwa na kikombe kidogo cha mchele, pia maji yako. Utaweka maji kwenye chombo ulichokiandaa, mfano bakuli. Kisha utaweka ule mchele wako. Hakikisha mchele unakuwa mdogo, maji yanakuwa mengi, kwa sababu tunachokihitaji hapa ni maji ya mchele. Baada ya hapo utapikicha pikicha mchele wako ili maji yabadilike rangi kidogo. Kisha utauacha mchele wako kwa masaa 24. Baada ya masaa 24 utaona mchele umebadilika na juu umetengeneza kama mapovu. Hapo utakuwa tayari kwa matumizi. Kisha utaenda kuchuja ili upate maji yake. Hapa tunachohitaji ni maji. Kuhusu mchele unaweza ukapika hata mabokoboko. Haya maji uliyoyapata hapa inatakiwa uyaweke kwenye chupa. Chupa unaweza ukatumia yoyote, mfano chupa ya maji ya kawaida, chupa za juice au spray bottle. Kwa mimi hapa natumia kichupa cha juice. Kwenye mfuniko nitakitoboa ili nipate kuspray maji yangu. Halafu nitaongeza mafuta ya nazi. Inatakiwa uongeze mafuta ya nazi kwa sababu mafuta ya nazi yana mchango mkubwa katika kukuza nywele na kuzipa unyevunyevu. Na maji yako ya mchele yataonekana kama hivi. Chini kutakuwa na maji, juu mafuta yako ya nazi, kwa sababu haviwezi vikachanganyana. Kwa hivyo katika matumizi unatakiwa uwe unatingisha kwanza ndio unatumia. Na jinsi ya kwenda kupaka kwenye kichwa ni kama hivi. Utakata kamstari kadogo, halafu utachukua maji yako utayatikisa kidogo, kisha utapaka kwenye ule mstari. Mimi hapa nimetoboa tundu kubwa, ndio maana maji yanatoka mengi. Inatakiwa utoboe katundu kadogo ili maji yasiwe yanatoka mengi. Ukipata spray bottle itakuwa vizuri zaidi. Utakuwa unaweka maji kisha unafanya kama kumasaji nywele zako ili maji yaingie vizuri kwenye ngozi ya kichwa. Tunachojali sana hapa ni ngozi ya kichwa kupata haya maji, ili ngozi yako ya kichwa vijitundu vyake vipate hewa, na vikipata hewa vinakupa uhuru wa nywele zako kukua. Yaani nywele zinatoka kwenye vile vijitundu zinakuja nje, na hapo ndipo tunaposema nywele zinakuwa. Utaendelea kukata mstari, utapaka maji yako kwenye kichwa chote, na kabla ya kupaka huwa unatingisha maji yako ili yachanganyikane vizuri. Utapaka kichwa chote mpaka kiishe. Kipenzi changu, unavyoendelea kutazama video hii, naomba usubscribe hapo chini kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele ili usipitwe na haya mafunzo ya harakati za kukuza nywele za Kiafrika mpaka zifike mgongoni. Tunaendelea. Utakata mpaka mwishoni kabisa. Unatikisa chupa yako alafu unaweka maji. Baada ya hapo utaanza kumasaji nywele zako. Unapofanya masaji kwenye kichwa unasababisha maji kuingia vizuri kwenye ngozi ya kichwa. Na maji yanapoingia kwenye ngozi ya kichwa vizuri ndipo yanapoenda kufanya kazi yake. Utamasaji kama hapa ninavyofanya. Baada ya hapo utapaka mafuta nywele zako zote. Hapa mafuta utatumia mafuta ya maji, hasa ya nazi au mafuta ya maji yoyote ulionayo. Hautakiwi kuzibakiza nywele kavu. Kisha utachana. Kwenye kuchana hapa unatakiwa uchane kwa utaratibu. Yale maji ya mchele uliyoyaweka yatakuwa yamefika chini na chini nywele zitakuwa zimetengeneza kaugumu kidogo. Baada ya hapo utakata mstari. Hautakiwi kuziacha nywele bila kuzisuka. Ukishamaliza kufanya hii treatment, inatakiwa nywele zako uzisuke, hata kama ni mabutu, wewe suka chochote. Kwa mimi hapa nitasuka mabutu yangu mawili. Kipenzi changu, hii tiba unaweza ukaifanya asubuhi na jioni au ukawa unafanya kwa wiki mara moja. Ukifanya asubuhi na jioni utafanya kuspray kama hapa nilivyoelekeza, lakini ukifanya kwa wiki mara moja itatakiwa uoshe maji ya mchele kichwa kizima. Yaani ukiwa unaosha tumia kwanza maji ya mchele alafu baadaye utaweka shampoo. Nitafunga mabutu yangu mawili na hapo ndipo harakati yangu ya kukuza nywele kwa kutumia maji ya mchele inakuwa imefika mwisho. Hakikisha kichwa kina unyevunyevu. Usisahau kulike, kucomment, kusubscribe na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.